Lakini mara nyingi Waswahili twasema mtu akitaka kumshika kuku huwa hamkimbizi na kumshika, anajaribu kumwagia mwagia mtama ama mahindi kiasi afike karibu amshike, na hapo kuku huwa hana ujanja. Sasa ni kama namaanisha hili ni jambo zuri, lakini pana hofu kulingana na ulimwengu wetu. Ni ulimwengu wa madeni, simu M-Kopa, credit kopa, na hizi nyumba ni kama naona zaingia ama zaelekea katika house kopa. Sasa shida ama hofu ni kuwa huu mtama tukishakula ama haya mahindi tushayameza, je, twaweza tukajijutia kama tunavyojuta katika mikopo yale mengine ama ni vipi? Lakini kiuwazi kabisa twaliona ni jambo zuri na ni kama wazimu tunaposema hatutaki mradi kama huu, lakini ni hofu. Je, ni nini kitatokea baada ya mradi kukamilika kwa wale ambao pengine watashindwa katika kulipa kile ambacho wameambiwa walipe? Nadhani nisiongee sana, haya itakuwa machache yamefahamika. Mwenyezi Mungu, ikiwa ni mradi wenye kheri na manufaa kwa wananchi, aujalie uwe, na kama itakuwa una short huko mbele kwa wananchi wanyonge, basi apitishe kalamu yake ya kutotimia mradi kama hunu. Wassalamu alaikum.